Alhamis ya Disemba 29, 2022. Karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hizi ni ripoti za kimataifa. Mimi ni Mbunda BM. Mashambulizi mapya ya Urusi yameipiga Ukraine kwa mfululizo leo na kuwajeruhi karibu watu watatu akiwemo kijana mmoja mjini Kiev na kukata umeme magharibi mwa nchi hiyo. Milipuko imeripotiwa mapema leo katika maeneo mengi ya nchi hiyo ikiwemo mji mkuu wa Ukraine, mji mkuu wa pili Kharkiv katika upande wa mashariki na mji wa magharibi wa Lviv kwenye mpaka wa Poland. Meya wa Lviv Andriy Sadovyi amesema mji huo ambao mashambulizi ya Urusi bado ni nadra hauna huduma ya umeme. Jeshi la angani la Ukraine limesema adui anashambulia Ukraine kutokea pande mbalimbali kwa makombora ya angani na baharini kutokea kwenye ndege na meli za kimkamati. Mshauri wa rais Mykhailo Podolyak amesema zaidi ya makombora 120 yamefyatuliwa baada ya kuonekana kuzidiwa nguvu na kupoteza maeneo katika miezi ya karibuni. Moscow imeamrisha mashambulizi yake ya angani hasa ikilenga miundombinu ya nishati ya Ukraine kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani na makombora. Serikali mpya ya Benjamin Netanyahu inatarajiwa kuapishwa leo mjini Jerusalem ikiwa ni baada ya miezi miwili baada ya waziri mkuu huyo mteule kushinda uchaguzi wa bunge hilo nchini Israel. Ni serikali ya siasa ya mrengo wa kulia zaidi ambayo Israel imewahi kuwa nayo, huku viongozi wa siasa kali ya mrengo huo pia wakijumuishwa kwa mara ya kwanza katika serikali ya mseto. Serikali hiyo mpya inataka kutekeleza mabadiliko mapana na pamoja na mambo mengi kudhoofisha kwa makusudi mfumo wa mahakama nchini Israel. Kulingana na wataalamu, mabadiliko hayo yanaweza pia kusababisha kufutwa kesi ya ufisadi inayoendelea kwa sasa dhidi ya waziri mkuu Netanyahu. Hii ni serikali ya sita iliyoundwa na kiongozi wa kihafidhina wa chama cha Likud Benjamin Netanyahu. Waziri mkuu huyo wa zamani amerejea madarakani baada ya mwaka mmoja na nusu kwenye upinzani. Sudani Kusini itapeleka wanajeshi 750 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku chache zijazo, watakaoungana na wenzao wa kikosi cha kikanda cha Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kukabiliana na mashambulizi ya waasi. Hii ilikuwa ni kulingana na msemaji wa jeshi hilo jana Jumatano, Meja Jenerali Lul Ruai wa Jeshi la Ulinzi la Sudan Kusini SSPDF. Amesema akiwa mjini Juba kwamba wanajeshi hao mahiri 750 wamekuwa wakipata mafunzo zaidi ya miezi 6 wakijiandaa kwenda nchini humo. Akizungumza mjini Juba, Rais Salva Kiir aliwataka wanajeshi hao kulinda usalama raia pamoja na mali zao ili zisiharibiwe. Shughuli hii inafanyika ikiwa ni miezi minne tangu maelfu ya wanamgambo ambao ni pamoja na waasi wa zamani watiifu wa Kiir na mpinzani wake Riek Machar kutangamana kwenye jeshi la Sudan, ikiwa ni mojawapo ya kipengele muhimu cha utekelezaji wa makubaliano ya amani ya kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan Kusini. Mwisho wa ripoti za kimataifa leo Disemba 29 Alhamis. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, bila kusahau kusubscribe kupitia YouTube. Mimi ni Mbunda BM.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.